Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi nzuri ambayo imempendeza Bwana mimi kuweza kufika katika studio hizi kwa ajili ya kutamka neno la baraka kwa maisha yako, na nina uhakika fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi, Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Leo nataka kuongea kwa habari ya roho ya uongo. Kanisa, jamii, taifa, wanasiasa, wachungaji, madaktari, walimu, wakulima, watoto, vijana, wamama wamekutana na roho ya uongo. Roho ya uongo imeharibu familia, roho ya uongo imeharibu institution. Watu wamekuwa wakitembea na hiyo roho, na leo nataka nieleze kwa kifupi kibiblia unatakiwa kufanya nini ili uweze kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Roho ya uongo imeharibu mahusiano, ndoa, familia, imeharibu serikali, jamii, imeharibu vitu vingi. Na ni mpango wa Mungu sisi tutembee katika kweli ya Mungu. Ukweli utakuweka huru. Wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo, Mungu anaenda kukusaidia kuondokana na roho ya uongo na kuwasaidia watu ambao wametumwa katika maisha yako wakakudanganya. Yawezekana unaumwa, yawezekana umefilisika, yawezekana huna kazi kwa sababu kuna mahali ulidanganya, kwa sababu pia kuna watu walikudanganya. Biblia inasemaje kwa habari ya uongo? Hiyo ni roho kamili inakuwa ndani ya mtu na inafanya kazi katika maisha yake. Lakini leo Yesu atakusaidia kushindana na hiyo roho ya uongo. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 25, anasema Mtume Paulo anaagiza, anasema basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Basi uvueni uongo. Uongo ni tunda la shetani. Kiburi, uongo, majivuno, kukata tamaa ni tunda la shetani. Kanisa la leo, watu wa leo wameteswa sana na roho ya uongo. Naongea na mama ambaye mtoto wako amekudanganya, amelipa ada ya shule, ulimpa pesa kalipe ada ya shule, amekula. Naongea na bosi ambaye mfanyakazi amekutesa kwa kipindi kirefu, anakudanganya. Naongea na binti ambaye ulipitishwa kwenye roho ya uongo, ukapewa ujauzito, umezalia nyumbani. Naongea na kijana ambaye ulimwamini mtu, mwanamke fulani, na amekuja amekutenda. Roho ya uongo ni kansa ambayo inaendelea katika Ukristo, katika dini, katika taifa hili. Na leo Yesu amenituma mahali hapa nikutangazie kwa habari ya roho ya uongo iondoke katika maisha yako. Wewe binafsi usiwe muongo, kuwa mwaminifu katika kila eneo unalolifanya katika maisha yako. Leo tuna ajali ya watumishi wengi wa Mungu kuonekana ni wa uongo, kwa sababu wanaodili nao na wenyewe ni waongo, hawana imani. Tuna shida katika jamii kwa vijana wetu, kwa wasichana, kwa wamama, kwa sababu ya roho ya uongo. Mtu anaenda kuchukua mkopo mahali fulani, anaahidi atalipa kwa wakati, halipi. Leo tunaona benki zinapata shida kuhangaika kuuza mali za watu kwa sababu ya uongo. Sema kweli, mwana wa Mungu, ukweli utakuweka huru. Biblia inatuagiza kwamba tuvue roho ya uongo.
Uvueni uongo, maanake ni kitu kipo kinaweza kikatoka ndani yako ukiamua ukamwomba Mungu. Na Nabii Olivia yuko hapa asubuhi ya leo kukusaidia wewe ambaye roho ya uongo imekutesa. Dada wa kazi anakudanganya, mume anakudanganya, mke anakudanganya, wanasiasa uongo, mnaahidi vitu ambavyo hauwezi kuvitekeleza. Roho ya uongo itachelewesha kusudi la Mungu katika maisha yako. Roho ya uongo imeharibu kanisa la leo, kwa sababu unakuta mchungaji ana uongo, muumini ana uongo, mwimbaji wa kwaya ana uongo, ushers ana uongo, shemasi kanisani ana uongo. Imefika mahali roho ya uongo imeharibu na imesambaratisha jamii. Ninaomba katika jina la Yesu, hata kama una hasira, una matatizo kiasi gani, uwe na kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ikiumbika ndani yako, utafanya kazi vizuri, utakaa kwenye familia vizuri, utaabudu vizuri. Mungu anataka wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo uepukane na roho ya uongo, ukatae roho ya uongo. Tukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 16, tunaona kabisa kwamba uongo umeleta ajali. Mungu anachukia uongo, Mungu anakataa uongo. Uongo umesababisha leo watu wengi wameacha imani. Mungu akusaidie wewe usiwe chanzo cha kusababisha wengine wamkatae Yesu, wakatae imani, wakatae kazi, wakatae biashara. Kama huna fedha ya kumlipa huyo mfanyakazi, mwambie tu mwezi huu sina hela. Wewe ambaye una madeni, kuwa mkweli, sema sina hela, sijafani, usidanganye nitalipa na usilipe, unajitafutia laana. Kutoka 20 na ule mstari wa 16, hebu tuone Mungu anasema nini kwa habari ya uongo. Anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Ni mara ngapi umedanganya? Hebu Mungu akusaidie leo, hiyo nguvu inayokusababisha udanganye, ukose ujasiri, ikuachie. Neno la Mungu linasema tuuvue uongo na tuweze kuicontrol hasira. Uongo unatokana wakati mwingine na kukasirika, na chuki, na mambo ambayo umeyaficha, na siri. Mtu ambaye ana siri anakuwa tu ni mwongo. Unapigiwa simu, uko wapi sasa hivi? Nipo Mbezi Beach naenda Dodoma, wakati uko Kariakoo. Bwana akusaidie. Unaongea, mimi nategemea kusafiri kwenda Amerika, wakati wewe unajua unaenda tu hapo Arusha. Bwana akusaidie. Kanisa, wewe ambaye unanitazama, kataa uongo, kemea uongo, usiwe muongo, mwamini Mungu, maana Yesu ni kweli. Kumpenda Mungu ni kuwa mkweli, kumcha Mungu ni kuwa mkweli, ni kuwa mwaminifu, maana Mungu ni mwaminifu kwetu. Watu wengi leo wamepita kwenye dhambi kwa sababu ya roho ya uongo. Yesu amenituma asubuhi ya leo niikemee hiyo nguvu ya uongo kwenye maisha yako, na hiyo nguvu ya uongo kwa watu waliokuzunguka. Watu waliokuzunguka hawatakudanganya tena katika jina la Yesu. Utatembea katika nuru, katika kweli. Ninaomba katika jina la Yesu, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Mtu anapokuja kukusemea uongo, kukuletea mafundisho ya uongo, ufahamu wako na macho yako ya ndani ya kiroho yawe wazi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Uongo utakusababisha usifike pale ambapo Mungu anataka. Uongo umeleta aibu kwenye maisha yako leo. Uongo umesababisha huna kazi, watoto wako hawana chakula. Lakini ninaomba katika jina la Yesu, neema ya kweli ya Kristo Mungu aliye hai itawale ndani ya maisha yako. Pokea neema katika maisha yako. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye moyo wako na kwa watu ambao wamekuzunguka, wasiwe waongo, na we mwenyewe Mungu akutengeneze usiwe muongo. Pokea neema ya Mungu. Kataa roho ya uongo, kataa kudanganya wengine na watoe wengine kwenye hiyo hali, maana Mungu anaweza. Wewe ambaye ni binti, heshimu watu. Wewe ambaye ni kijana, thamini, penda, fanya kazi kwa bidii, acha maisha ya uongo uongo. Leo Bwana amenituma niseme na wewe ambaye unanitazama, kuepukana na roho ya uongo, vaa silaha za Mungu, tembea katika kweli. Wewe ongea tu kweli. Sina pesa, sina mke, sina watoto, sina kazi, Bado sijalipwa, nitakulipa, siwezi kwenda kanisani. Yani ongea ukweli. Ukweli mwana wa Mungu utakuweka huru. Asubuhi ya leo nimekuja mahali hapa niombe na mtu ambaye amedanganywa, niombe na mtu ambaye hicho kitu kiko ndani yako unashindwa kukiacha, unapenda maneno mengi, kuongea sana. Hiyo ni nguvu ambayo imeachiliwa ndani ya maisha ya watu. Ninaomba asubuhi ya leo, tambua roho ya uongo itachelewesha kusudi la Mungu katika maisha yako. Vua, kataa, maana Mungu anaweza. Baba, asante, naamuru roho ya uongo toeka kwenye maisha ya kila mtu aliyesikiliza kipindi hiki. Wowote walioachiliwa kuja kumdanganya, na achilia kweli ya Mungu, macho yako yakatiwe nuru, ukawagundue, ukawatambue, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Wewe ambaye uko Dar es Salaam unatamani kuja kufika katika kanisa la Repoim International Church, tuweze kutafakari, niweze kukusaidia kwa habari ya namna utakavyotoka katika changamoto mbalimbali. Piga namba za simu hizo zinazopita hapo chini. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, Mungu atakugusa. Na wewe ambaye unaguswa, unataka kazi hii iendelee mbele, unaweza kuweka sadaka yako kwenye akaunti hiyo inayopita na kwenye hizo namba ambazo zinapita hapo chini. Ombea nchi, fanya kazi kwa bidii na ishi katika imani. Kataa roho ya uongo. Shalom, shalom.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.